Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC kama DC akiwa zake kule Turkey katika jiji la Istanbul, wakiwa wanaenjoy maisha wakiwa na Baba Levo kule wanakula bata, wanaenjoy, wanafurahia tamaduni za kule. Mambo ni mazuri kwa upande wao, wanafurahi sana sana. Mwijaku bana ameweza kuongelea swala la Mondi kuugua, na yeye anasema kwamba sababu ya Diamond kuugua anaumwa UTI sugu. Na hii UTI sugu ambayo ameipata Diamond ni kwa sababu hatumii kinga, hatumii condom katika kufanya tendo la ndoa. Kwamba anabadilisha badilisha sana wanawake. Hizi ni za kwake Mwijaku. Akiwa zake huko Turkey, lakini anakuja na umbea huu, anakwambia sababu ya Mondi kuugua, ni mwamba anatumia wanawake pasipo kutumia kinga, mwisho wa siku ndo maradhi anampata kama hivyo. Kwa hiyo anamshauri tumia kinga, tumia kinga ili next time usije ukapata maradhi kama haya. Sasa Zuchu atajisikiaje sasa kama kweli unaanza kusingizia mpenzi wake anatembea na wanawake tofauti tofauti, ndio maana kaugua. Taarifa zile ziliweza kusambaa sana, zilisambaa sana na nimetoka hapa habari kutoka kwa Ustaz Juma na Msoma, anasema kwamba kama kweli unaumwa, kama kweli unaumwa, kama kweli ulikuwa unaumwa na sio kwamba ilikuwa ni kiki ya kuweza kuzima show ya Harmonize. Kama kweli ulikuwa unaumwa, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kukaa sawa. Lakini kama ulifanya hivyo kwa ajili ya kuzima show ya Mwamba ya Harmonize tarehe 25, basi akamwambia kwamba uugue zaidi ya hapo. Lakini Mwijaku yeye akaja akaposti na kusema kwamba nasikia kuna mwenzetu huko Tanzania anasumbuliwa na UTI sugu, kalazwa kule hospitalini. Mwambieni au anatumia condom, aache ujanja ujanja na achome sindano zote 5 za Power Safe ili aweze kupona haraka. Akasema kwamba Makonde bwana aliumwa UTI na hakuna aliyekukejeli, unalazimisha bifu. Anasema kwamba yeye Makonde ashaye kuugua UTI, hakuna aliyemkejeli, analazimisha bifu wakati tayari ameshaathirika, au mpaka tuseme ex zako uliwahi kumpima nani? Kwamba waseme na siri zake ambazo ushawahi kumpima nani. Na Mwijaku sio mara ya kwanza kuongelea hili swala kwamba kwa sababu Harmonize alimkejeli Mondi kwa baada ya kuonekana mwamba kalazwa vitu kama hivyo, umeona, akaandika kwenye page yake ya Instagram kwamba kama mtu kama vipi, kama mtu anaumwa nini aweze kurecover haraka vitu kama hivyo. Lakini hapo Mwijaku anakuambia wewe kipindi umeumwa UTI hakuna aliyekutoa siri zako wala kukejeli, lakini leo hii wanataka kumkejeli Mondi kwa sababu anaumwa, kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho si kizuri kabisa. Mwijaku akasema kwamba asante sana bosi, kitu kinatua bongo. Anasema kwamba akaja kusema kwamba Mwijaku kama Mwijaku basi ushatoka kimaisha DC. Wanasema kwamba DC mpambanaji kabisa na kukubali sana. Wanasema kwamba lini mnageuka jamani, maana umekaa sana kule na hatujui mnakuja lini, tumekumbuka Tanzania imepoa sasa mje. Sasa imepoaje wakati hata kama akiwa kule kule tu matukio wanaendelea kufanya kama kawaida, wanaposti, wanafanya mambo, vituko vyao vinafanyika tu. Kwa hata kama ukija Tanzania tutakuwa tunaona tu Instagram, kwa sababu kukutana nao inakuwa ni changamoto sana. Wanasema thamani ya masomo yafaa kuonekana kwa kufaulu na kurudi kuinua wengine. Wewe unasoma then unakuja kuwa noise maker huku ukiinamia matajiri na kushtukia vitu vidogo vidogo kama ulimbukeni. Kielezo mbaya sana kwa watu waliosoma. Okay, anamwambia kwamba Mwijaku kwa kielezo kwamba thamani ya masomo ni kusoma alafu unakuja kuinua watu wengine kupitia elimu yako, na sio wewe unakuja kuwa mpiga kelele tu na kuwa mshabiki wa vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo havina maana vingine. Mwijaku huyo anaambia kwa sababu yeye ni msomi wa masters, ana degree mbili, degree ya kwanza University of Dar es Salaam, lakini akaja akapata degree yake ya pili masters katika chuo kikuu cha Mzumbe University. Kwa hiyo anamwambia kwamba wewe elimu yako yote hiyo umekuja kuishia tu kupiga kelele, tunakusifia wanaume wenzako. Kwa kweli unaboa sana, unaboa sio poa. Unasema kwamba jamani, Mwijaku wewe ni mnafiki sana. Unasema kwamba hela yao haitoi hata jasho, Watu wanakula raha sana kwa kweli sasa hivi. Wasema huyu jamaa kalopoka akasema Silent Hotel badala ya Silent Ocean. Du, Mwijaku na Baba Levo wanakula bata sana huku waliko. Wasema wanavyowajua hawa washikaji wanaenjoy sana, lakini sasa hivi mdomo unalipa kuliko hata degree. Ni sawa na wanawake wanakuambia kwamba mwanamke ambaye ana wowowo, ana makalio makubwa, anaingiza pesa nyingi kuliko wewe ambaye una masters, kwa sababu yeye kwake tu kuwa na shape lile ni elimu tosha, ni degree tosha kabisa. Kwa hiyo atakuwa anapiga pesa nyingi, anaingiza mkwanja wa kutosha kwa sababu ya umbile lake, shape lake lile. Wasema kwamba Mwijaku, wewe ni kielele sana uko Takei, lakini bado unafuatilia mambo ya Tanzania. Yanakuhusu nini wewe? Kaa kwa kutulia. Yanakuhusu nini wewe? Na ukae kwa kutulia. Kwamba uko Takei lakini bado unafuatilia issue za Tanzania. Inabidi mkae kwa kutulia. Of course bana, unajua ushasafiri. Unajua ukishasafiri sometime inabidi vitu vingine una skip, unaamua tu kufuatilia vitu vyako ambavyo viko kule vimekupeleka kule Takei. Ukishatoka kule utakuja Tanzania utakutana nazo hizo taarifa zingine, lakini uko kule Takei lakini bado tu unatamani kujua na Tanzania yamejiri yapi. Inakuwa sio shikaji wala haipendezi kabisa. DC kama DC. Unasema kwamba Mwijaku na Baba Levo, lini mnatoa bongo? Ni siku yoyote wanaweza kaingia. Wanasema kwamba Mwijaku ni mnafiki sana. Umeajuaje kwamba eti Mwambino, jamani, hapa ametukana sio vizuri. Wanasema kwamba Harmonize anachukiwa na watu wengi sana. Tunaamini kabisa wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampigania Harmonize, hata akitukanwa mlikuwa mnasimama naye, lakini leo hii nashangaa wewe ndio umeshakuwa mtu wa kwanza kuwa unamtukana na kumuongelea vibaya kabisa, lakini sisi hatuna la kusema kwa sababu wewe ndio umeshaamua kufanya hivyo na kuchagua upande ambao unaona kwako unapata maslahi zaidi. Mtukane tu, lakini wakati wakifika utakuja kumwomba msamaha. Harmonize sasa hivi ni maji. Ipo siku utakuja kumwomba msamaha, akusamee, lakini utakuwa ni too late. Wewe Mwijaku bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Nakusema leo andika subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse mara moja, maana hapo unakuwa umetani on notification kila tutakapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa more zaidi. Chao. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka nje ya Tanzania na Tanzania ndani ndani.